Katika kipindi hicho jumla ya malalamiko 70 yamepokelewa. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 54 yalihusu vitendo vya rushwa, malalamiko 16 hayakuhusu vitendo vya rushwa. Malalamiko hayo 16 ambayo hayakuhusu vitendo vya rushwa, wahusika wamepewa ushauri kulingana na aina ya malalamiko husika. Malalamiko 54 yaliyohusu rushwa, chunguzi zimeanzishwa na ziko katika hatua mbalimbali. Vile vile katika kipindi hiki tumepata vibali kutoka kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya kufungua kesi 6 na kesi hizo zimeshafunguliwa mahakamani. Aidha, Jamhuri katika kipindi hicho vile vile imeshinda mashauri 12, hivyo kufanya mashauri 22 mpaka sasa hivi yanaendelea mahakamani. Maana yake yale 6 tulofungua kulikuwa na mengine ambayo yalikuwa yanaendelea, ndio maana namba inaonekana kubwa. Sasa tunaelekea katika robo ya pili au tuko kwa robo ya pili. Nini mikakati yetu? TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika robo ya pili imepanga kutekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Kwanza, kuendelea kazi ya kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi kwa kuwafikia wadau wote kwa makundi mbalimbali, kuelimisha madhara ya rushwa, makosa ya rushwa katika uchaguzi na wajibu wao katika kukataa rushwa kipindi hiki cha uchaguzi. Vile vile tutafanya ufuatiliaji wa taarifa za vitendo vya rushwa katika uchaguzi kwa jinsi ambavyo tutakuwa tunazipokea. Tutafanya uchambuzi wa mifumo kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kuchunguza makosa ya rushwa kwa mujibu wa sheria. Tutaendelea kusimamia mashauri yote yaliyoko mahakamani ikiwa ni pamoja na kufungua mashauri mapya kadri ambavyo tutapata vibali kutoka kwa mwendesha mashtaka wa kitaifa. Wito wetu, tunaomba na kuwasihi wananchi tushirikiane kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo yote ya utoaji wa huduma, kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hasa katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo tunaendelea nayo. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi huu ni muhimu sana kwani unawachagua viongozi watakaowasimamia wananchi kwa muda wa miaka 5, kwa maana kusimamia shughuli za miradi ya maendeleo, lakini kusimamia kero za wananchi na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi au kwa wapiga kura, kwanza tunawaomba sana kuwasihi wasikubali kupokea rushwa kutoka kwa wagombea wale ambao sio waaminifu. Pili, wao wenyewe wasiombe rushwa kutoka kwa wagombea, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba zaidi ya wagombea kutoa rushwa, wapo baadhi ya wananchi ambao wanawashawishi wagombea wawape rushwa ili wapigie kura.